Samia Suluhu Hassan ana mambo mengi mazuri, ana madhaifu pia mengi, na ndio maana ya mimi kuzungumza kila wakati, mama yangu, rais wangu, ukifanya hivi kwa kweli utapita bila kupingwa, ukifanya hivi hakuna kikwazo. Sasa ni juu yake kutekeleza, kwa sababu kazi ya sisi wachambuzi ni kuangalia ile unaita nini kwenye balance sheet. Unaangalia upande wa credit na upande wa debit, upande gani wa uko strong. Anavyoendelea hivi upande wa debit unaendelea kuwa mkubwa zaidi.
Kwa mkubwa.
Maneno mawili kwa Mheshimiwa Mbowe.
Mbowe ni mzoefu wa siasa wa siku nyingi, ni mpambanaji wa siku nyingi vile vile.
Unapata nafasi ya kukutana naye sasa, utamwambia nini?
Nikipata nafasi ya kukutana, nimwambie kwamba fuata principles za siasa safi, simamia, kwa sababu unatakiwa sasa hivi wapatie Watanzania katiba mpya. Maridhiano hayafai.
Maridhiano hayafai.
Hayafai kwa sababu maridhiano yanakaa zaidi ya mwaka, hakuna taarifa kwa wananchi. Maridhiano si mali ya Samia na ya Mbowe. Katiba inayodaiwa ni ya Watanzania. Katiba si mali ya watu wawili, wala sio ya CCM na Chadema, ni ya Watanzania. Watanzania lazima wajue wanataka katiba ya aina gani, kwa sababu katiba hii nimemsikia na rais wangu, na ni makosa makubwa sana kwamba tutaangalia tu ile katiba ya 77, kwa sababu hata ile ya Warioba sasa imepitwa na katiba. Someni preamble pale mwanzoni kwenye ukurasa wa katiba imeandikwa nini? Imeandikwa sisi Watanzania tumeamua kwenye katiba.
Sawa.
Sawa, tunakushukuru sana Dr.
Neno moja, unasubiri uteuzi wowote?
Wilbrod Slaa.
Wakazi gani?
Umepumzika.
Umepumzika.
Wakazi gani katika
Ukipewa hutaki.
Unapewa hutaki.
umri huu unauonaje wewe?